Neno la Mungu ni safi na neno la Mungu linaweza. Katika kitabu cha Yohana 1 na mstari wake wa kwanza inaongea mambo ya neno la Mungu ya kwamba in the beginning there was a word. This Bible says, in the beginning the word really existed. The word was with God and the word was God himself. Ya kwamba neno lilikuwa mwanzo na neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuwa ndiye Mungu. Kwa hivyo hili neno lilifanyika kuumba kila kitu, na ndiposa katika Genesis 1 ya kwamba Mungu wakati aliweza kuumba alianza kusema ya kwamba kuwe, alisema neno, alisema neno. Oh, siku ya kwanza kukawa na vitu, siku ya pili kukawa na vyenye kulivyo, siku ya tatu na siku ya tano, ya nne na ya tano. Mungu katika neno ni linaumba, neno linaumba, kwa sababu ni neno lilifanya kila kitu kiwe. Wanyama unaonaga porini ni neno la Mungu lilifanya hao wanyama wawe. Hey, mito ambayo unaonaga mahala pale ni neno lilifanya hayo mito iwe. Milima, bahari ni neno lilifanya iwe, kwa sababu Mungu alikuwa anasema ya kwamba siku ya leo kuwe hivi, siku ya leo kuwe hivi, kwa sababu kulikuwa na roho. Wacha tukaweza kusoma kitabu katika Genesis 1 uone nguvu ya neno, nguvu ya neno, na ni nguvu ambayo inaweza kukupeleka mbali, kwa sababu wakati wote unajitabiria mambo mabaya, hayo mambo mabaya ndiyo inakukutanga. Wakati wote unajitabiria mambo mazuri, hayo mambo ndiyo inakukutanga. Siku ya leo nataka tuongee, tuangalie nguvu ya neno. Naye nasema, in the beginning God created the heaven and the earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep water. The Spirit of God was hovering over the surface of water. Then God said, sikia, then God said, ya kwamba Mungu akasema, akatumia neno, akasema ya kwamba let there be light, ya kwamba mahala pale pakuwe na mwangaza. Neno linaweza umba, na wakati neno liko ndani yako, wewe unaweza kuwa unaumba mambo katika jina la Yesu. Unaweza sema hii kitu ikuwe, na hiyo kitu itakuwa, kwa sababu wewe uko na neno ndani yako, kwa sababu neno lilifanya hii dunia ikawe vyenye ilivyo. And then God said, my Bible does not say that God alicreate. Mungu hakucreate zile vitu unaona ya kwamba let there be light and there was light, ya kwamba alisema kukue na mwangaza na kukawa na mwangaza. And God saw that the light was good. Then he separated the light from the darkness. God called the light day and the darkness night. Ya kwamba siku ambazo zilikuwa za zamani, wakati Roho alikuwa amekaa juu ya maji, kulikuwa na giza tu, kwa sababu unaona hapa maandiko inasema yeye Mungu aliumba mwangaza, yaani alisema kuwe na mwangaza, na siku ya leo mwangaza ukawa, na ndiposa aliona ni vizuri, na yeye akaugawanyisha na usiku na giza, naye akaita, and the evening pass and the morning come, make the first day. Angalia siku ile ingine wakati Mungu alifanya kitu ya kwanza, Mungu aliumba mwangaza. Wakati wowote unaona Mungu aliumba mwangaza, aliumba ili aone vitu ambazo anaumba kama ni vizuri. Kama hakungekuwa na mwangaza, hakika angekuwa anaona vitu ambazo anaumba ni vizuri. Siku ya leo, tabiria maisha yako mwangaza, na ili Kuwa na mwangaza ni nani? Mwangaza ni Yesu Kristo. Oh, wewe usiseme ya kwamba mwangaza ni hii bado iko hapa ama ni mulika mwizi. Mwangaza ni Yesu Kristo. Siku ya leo alika Yesu Kristo katika maisha yako. Siku ya leo alika Yesu na ili ukaweze kuona mambo ambayo unaomba siku ya leo kwamba ni mazuri, ya kwamba wakati aliona kuna mwangaza, aliona mambo ni mazuri. Then the second day, then God said, "Let be there a space between the water and to separate the water from the heaven from the water of the earth." Ya kwamba akaweza kugawanyisha maji ya juu mbinguni, ya kile ka juu juu na ingine ikawa chini. Yeah. And that was happened. God made the space to separate the water from the earth, from the water of the heavens. God called the space sky. Ya kwamba wakati unaangalia pale juu unaonaga kuna mawingu, kuna mahali ambapo unaonaga kukiwa blue. Hiyo ni maji ambayo Mungu alisema ya kwamba ikae mahala pale juu, ya kwamba alipaita the sky, akapaita hapo juu, ya kwamba hiyo maji itakuwa ikikaa juu na ingine inakaa chini, ili ikaweza kufaidi mwanadamu. Yeah, and the evening first morning come make the second day. Ya kwamba hii ilikuwa siku ya pili. Siku ya tatu God said, let the water beneath the sky fall together into the space, so dry ground may appear. And that was happened. God called the dry ground land. Ya kwamba Mungu akaweza kuumba hii dunia unaona, hii mchanga unaona, hiyo ilikuwa siku ya tatu. Ya kwamba Mungu akaumba ile vitu unaona hii duniani, ya kwamba akaita mahala pale the dry land. Kwa hivyo neno linaweza umba, kwa hivyo neno linaweza fanya mambo mengi ambayo huwezi fanya, ya kwamba neno linaweza umba kila kitu yote unasema, ya kwamba kukiri kwa kukiri kwa kinywa chako ndipo unapokea chochote uko nacho. Kwa kukiri siku ya leo ndipo utapokea chochote uko, yani utapokea chochote hauna katika jina la Yesu. Ni katika imani na kuconfess na kinywa chako utapokea. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba katika Warumi 10 mstari wa 9 ya kwamba ni kukiri na kinywa chako, ya kwamba ni kwa maneno ya kinywa chako unaokokokanga, yaani unapokea Yesu kwa maneno ya kinywa chako na kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka, hapo unaitwa umeokoka. Haya, aliendelea, and the water ceased. And God saw that it was good. Ya kwamba wakati aliona hayo yote, wakati alisema hiyo maneno na Mungu akaona hayo ni mazuri. Then God said, "Let the land sprout the vegetation." Ya kwamba washa dunia ikapate mimea. Oh Jesus, ya kwamba ni katika maneno ya Mungu kukakuwa na mimea. Every sort of seed bearing plant, the tree that grows seeds bearing fruits. The seed will then produce the kind of plant and the trees from each they come. And that is what happened. The land produced the vegetation, all sort of seed, bearing plants and trees with seed bearing fruits. The seed produced plants and tree of the same kind. And God saw that was good. Ya kwamba siku Kukagua chochote ambacho unaona. Siku ya leo wewe ndio uliweza kuumbwa na Mungu, na kwa kuagiza ya kwamba siku ya saba pumzika, siku ya saba ni kumshukuru. Wewe ambaye huendagi mahali kushiriki, wacha ni kutahadhari ya kwamba ni katika agano za Mungu ya kwamba siku ya saba pumzika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni siku gani umetenga ya kupumzika. Sijui ni siku gani ambayo umetenga. Wewe ni wa maana sana. Katika kitabu cha Mathayo ya kwamba 6 inasema ya kwamba Mungu wakati alituumba alituita sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani, kwa sababu vitu vyote alisema ziwe katika neno, na wewe mwanadamu akamuumba kwa mfano wake, akamuweka, akachukua udongo na akaweza kumuumba. Naye mwanadamu alikuwa amtii Mungu kwa sababu alipatiwa the dominion ya dunia, alipatiwa nguvu na mamlaka ya kuita majina kila kitu Mungu aliumba. Ya kwamba mwanadamu alipatiwa the authority ya kuname every kind of whatever God created. Mungu aliumba vegetation, akaumba mbingu na dunia, akaumba vitu vyote ambazo zilio duniani, akaumba wanyama, akaumba vitu vyote, lakini mwanadamu akapatiwa nguvu za kuziita majina. Ya kwamba siku ya leo mwanadamu alipatiwa nguvu kama za Mungu za kuumba, na ndiposa maandiko inasema mahali kwingine ya kwamba we are gods, ya kwamba sisi ni small gods, tunaweza umba. Siku ya leo wewe amini huu Mungu. Shetani ameona ya kwamba the capability ya mwanadamu, ameona ile nguvu mwanadamu amepatiwa, na ndiposa siku ya leo yeye hudanganya wanadamu na wanadanganyika ya kwamba hakuna mbinguni. Wengine wanasema hakuna mpaka Mungu, wengine wanasema hakuna Yesu, wengine wanasema ya kwamba hakuna Roho Mtakatifu. Zote mtasema hakuna, lakini ni kwa muda tu Mungu akujadhihirisha kwamba yeye ako. Ni wengi wameangamia kwa kusema ya kwamba hata Mungu akishuka saa hii hata hawezi isha, hata hawezi kufa, hawezi kugonjeka. Ni wengi wameisha katika zile njia ya kwamba siku yote ambazo unaona kila kitu Mungu aliumba, chukua nafasi ya kumshukuru, chukua nafasi ya kumwambia yeye ni Mungu, muite Mungu kwa sababu alikupatia mamlaka ya kucontrol everything he created in this world. Siku ya leo Yesu naye alifanyika ya kwamba in the beginning kulikuanga na Roho Mtakatifu, kulikuanga na Roho, na the government of the heaven ilikuwa Yesu alikuwemo, Mungu alikuwemo, malaika walikuwemo. Na ndiposa unasikia Biblia ya kwamba Mariamu wakati alipata Yesu aliteremka in form of the Spirit. Na ndiposa ati maandiko yanasema ya kwamba yeye alipata mimba kupitia Roho Mtakatifu. Ni Yesu aliteremka akiwa in form of spirit, na ili akuje akuwe na mwili, ili usiwahi sema ya kwamba ama ukuwe na jambo la kusema ya kwamba siwezi shida. Ni nani ashai shida? Mungu Yesu akatuahidi ya kwamba yeye alishinda yote, yeye alinyenyekea mpaka kaburini, yeye alishinda yote. Na nyinyi ambao mnaitanishwa na jina lake, na nyinyi mtashinda. Mungu ni mwaminifu na ni mkuu. Mungu alijaribu kutuokoa, alijaribu Familia ya Noa. Sasa shetani akapata nafasi ingine ya kudanganya, kwa sababu kunaye malaika mkubwa. Maandiko inasema katika Revelation 19, naye malaika mkubwa wa udanganyifu na Ibilisi wakatupwa jehanamu. Kwa sababu huyu malaika wa udanganyifu amejaa duniani, amejaa ndani ya watu wengi, sasa hawajielewi. Watu wanakaa maisha ya kudanganyika. Hii umedanganyika hivi ya kwamba wewe labda ufanye kazi na mikono yako ili upokee chenye umepokea. Ni wengi wamejaribu kufanya na mikono yao, lakini wakati wote wamesema ni yeye. Likumbuka ule tajiri ambaye aliweza kuweka vitu vyake katika ghala. Mungu ati wakati aliona ya kwamba sasa ni kupumzika na hakuna jambo lingine, akakumbuka hakukumbuka kumshukuru Mungu ya kwamba naye Mungu alikuja akamwambia, leta ile kitu ni changu, akachukua roho yake. Siku ya leo hiyo kitu inatuonyesha ya kwamba ni wakati wako mzee, ni wakati wako mama, wakati wako vijana, wakati Mungu amekubariki, wakati Mungu amekufikisha mahali hapo, wakati Mungu ameangalia ndoa yako, wakati Mungu amekupatia chochote, ni wakati wako, sio wa kupumzika. Ni wakati wako umshukuru, ni wakati wako umshukuru, kwa sababu wakati umerelax, Mungu na yeye analetanga mambo ambayo ni kama ugonjwa, anakuletea mambo ingine ambayo itakayofanya wewe useme ya kwamba kama sio Mungu hii hali singetoka. Lakini kuliko kuingia katika ile hali, mbona usimshukuru? Na Mungu ni mwaminifu, na ukimshukuru na uone kila kitu umepatiwa ni kwa neema yake, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ya kwamba anakuneemesha kupata chochote umepata. Usilinge nacho, kwa sababu yeye anaweza kukunyang'anya na aletee mwingine. Hapana linga, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani ile maisha unakaa. Shukuru Mungu kila siku. Ukiamuka ukiwa mzima, shukuru Mungu, muinue kila siku, ona ni Mungu. Na ndiposa katika upendo wake John 3:15 alimtoa mwana wake Yesu. Upendo ulikuwa the agape love, ya kwamba ni upendo ulikuwa mkuu, haukuwa na dosari ya upendo. Akamtoa mwana wake Yesu Kristo, na ili yeyote atakayemwamini asife, bali aupokee uzima wa milele. Wewe ni wakati wako siku ya leo ukaweze kupokea huu upendo wa Kristo, ukaweze kupokea hii neema ya Yesu. Mshukuru Mungu kwa hali zote. Unatembea na miguu, mshukuru Mungu. Umepata kitu ya kukula, wacha nikwambie, hata kukula na kumeza kile chochote unakula, wacha nikwambie ni neema ya Mungu. Mungu akigusa kidogo tu, nakwambia utalia na usage meno, useme ya kwamba mimi hadi nikufe. Shukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo ulio nayo, uzima wa mwili, shukuru Mungu. Na wakati wote unamshukuru ya kwamba yeye ameahidi ya kwamba atakutendea mengine mambo mengi ambayo utafanya mshukuru zaidi, kwa maana yeye ni Mungu ambaye anatakanga shukrani. Mungu ni mwaminifu, akaweza kukujali na kukuneemesha kila siku kwa sababu ya kumshukuru. Muinue kwa sababu yeye ndiye Mungu. Tumia ile authority iliyo ndani yako. Katika neno wewe unaweza umba. Jitabirie mambo mema. Hapana semanga ugonjwa wako. Hapana semanga mimi niko na hii. Wewe haunanga kitu chako, bali vitu yote inakuwa in the spirit. Jiashirie kwa Mungu na Mungu atakuneemesha. Hapana wasemanga ile dawa yangu, wewe huna dawa. Hey, ile kitu unapaswa kusema ni yako, jipatiane kwa Mungu na umshukuru kwa neema ambayo amekupatia. Ni wengi wanatamani watoto, lakini Mungu amekupatia. Ni nini hiyo inaweza zuia wewe umshukuru? Ni nini inazuia usione Mungu? Ni nini inaweza zuia usikaone matendo ya Mungu? Mshukuru kila siku. Na ndiposa Yesu wakati Kwa maana wakati wa kumshukuru ni njia zako unaendeleza, unaziendeza kwa hatari. Ni njia zako unahatarisha, kwa sababu hiyo kitu uko nayo unaweza ionaga na mtu mwingine na usemage ya kwamba nilikuwaga na hii, nilikuwaga na hii mambo, nilikuwaga nafanya hii kazi, nilikuwaga nafanya hivi, ya kwamba shukuru Mungu kwa hali zote. Usione ya kwamba ni bidii yako, usione kama ni bidii yako, kwa sababu kuna wengine wako na bidii kukuliko. Ni wengine wanaamkaga zaidi mapema hata kukuliko. Ni wengine wanalalaga hata usiku kukuliko. Mshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo unatendewa, kwa sababu when you thank God, everything shall be okay and you shall reap your thanking of God. Usisahau Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na yeye anaweza toshanisha na yeye anaweza kung'anyang'anya chochote uko nacho na apatie mwingine. Siku ya leo wewe Mungu amekuneemesha upate, lakini siku ya kesho hujui ni nani atapata ile kitu uko naye, hujui ni nani. Mshukuru Mungu kwa hali yote uko nayo. Ni wengi wanatamani ile maisha, na hata kuna wengine wamekuwa mpaka mawazimu, na wewe bado akili zako zinaenda sawa sawa. Ni nini hiyo inaweza zuia usimshukuru? Ni nini hiyo inaweza zuia usiseme kwamba ni Mungu mwenye neema, ni Mungu mkuu, akapokea sifa zote na shukrani? Siku ya leo wewe mshukuru na mambo yote itakuwa sawa sawa. Katika jina la Yesu, yeye apokee sifa kwa sababu ya kuniletea kisima ya CRF, ya kufufua, ya kuleta hii kisima kimezaliwa na utakatifu, Christian Restoration Fellowship. Na katika njia zake najua kuna wengi wataguswa na watasimama, na wewe ukisimama na kuhakikishia Mungu ambaye ameniita, na wewe utapatana na yeye, kwa maana pengine umegonjeka ama umehangaika kwa hiyo ugonjwa na unahitaji Mungu upatane na yeye. Wewe simama na mambo ya Mungu na yeye atasimama mambo yako, katika jina la Yesu. Barikiweni na Mungu awajali na watende wema. Amen. Haleluya. Mungu ni mkuu.